Milioni 8 majuzi kati hapa.
Na mende mmoja mnamuuza shilingi ngapi?
Mende mmoja tunamuuza 1000. Inafuga pia inakula nini, wanakuwa kama wale senene tu ya.
Kwa hiyo wana ladha safi kabisa.
Wana ladha nzuri. Ni hilo swala ni kweli pia wanaongeza nguvu za kiume ya.
Mhm. Kwa hiyo wanaume wanakuja wengi sana hapa.
Watu wanakuja, lakini jina langu halisi naitwa Mohamed Hemedi, jina ili aka naitwa Mo.
Bana wewe unajishughulisha na kitu gani haswa?
Mimi kifupi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao nasoma shahada ya ujasiriamali na masoko kwa vitendo mwaka wa pili, yani baba.
Mhm.
Ya, sisi kama kawaida yetu tunaangalia fursa. Tumeangalia fursa, tumeona fursa hii kufuga mende ni fursa.
Unafuga mende.
Ya, nafuga mende.
Aha.
Yeah.
Wewe ikoje mpaka ukafikia mkaanza kufuga mende?
Hao mende ni tofauti kabisa na wale mnaowajua wale wa chooni, wale sehemu chafu chafu, hapana. Hawa ni mende wametengenezwa kisayansi na watafiti.
Mhm.
Hao mende waligundulika mwaka 1999 Marekani katika chuo kikuu cha California na bwana mmoja anaitwa Robert Full.
Mhm.
Waligundua hao mende kwamba ni mende ambao wana protini nyingi kwanza.
Mhm.
Ya, kwa binadamu unaweza ukala na pia wanyama yani kama au ndege kama kuku, bata, sungura, pia samaki.
Mhm.
Kwa mfano kama nikichukulia mfano kwa kuku au kuku wa mayai unakuta si wengine wanakuwa na ile tabia anataga leo, anataga kesho.
Mhm.
Kwa mfano kuku wa kienyeji hao. Ukichukua kilo 1 ya unga wa mende ukawasaga, ukawa unga ukachanganya kwenye kilo 50 za unga ya chakula cha unga cha kuku wale, ukiwalisha ni anakuwa anataga kila siku, hawezi akaacha kutaga.
Mhm. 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 Mbegu za kuanza kufuga hao mende ulizitoa wapi?
Hao nilichukua nani kule mkoa wa Njombe.
Mhm.
Lakini walianza Kenya, walianza kufuga, wakawa wanafuga India, wakafuga. Walipofika Kenya na hapa unajua ni karibu.
Mhm.
Na sisi ikawa rahisi kuwapata.
Mhm. Hebu tuwe serious kwanza. Umesema mende hawa wanaweza pia wanaongeza protein, si ndio?
Ya, kwa wingi.
Ulishakula mende kwanza wewe kama mfugaji?
Ya, niliposikia kwamba watafiti wanasema ni katika wadudu wenye protini ya kutosha ni mende.
Mhm.
Na mimi nafuga pia nakula nini, wanakuwa kama wale senene tu ya.
Kwa hiyo wana ladha safi kabisa.
Wana ladha nzuri.
Basi turudi kwenye ufugaji wenyewe wa mende. Ufugaji wake kwanza ukoje?
Yaani hawa wa mende wanahitaji sehemu, yani hawa ni tofauti na wale wa, kama nilivyosema, ni tofauti na wale wa chooni au kwenye mazingira machafu.
Mhm.
Wenyewe wanahitaji joto kwanza.
Joto.
Wanahitaji sehemu yenye joto, alafu pia hawapendi mwanga.
Mhm. Mhm.
Wanapenda sehemu yenye giza na pia yenye joto kali.
Mhm.
Wanazaliana.
Kwa hiyo unalazimika kuweka sehemu yenye joto na kuweka kwenye kuhusu kuzaliana na ukuaji wake ukoje?
Yaani kwenye kuzaliana mende akitaga yai, kwa mfano ile yai likija likianguliwa likitotoa, natoa watoto kuanzia 50 mpaka 70 kutokana na matunzo.
Mm.
Kama unawatunza vizuri, wao watatoa mayai mengi, wao nani watoto wengi ya.
Mhm. Kwa hiyo ukianza na mende kama wanne, inawezekana ndani ya mwezi mmoja au miezi 6 unaweza ukaona mende wengi sana.
Ya, yaani baada ya miezi miwili mende anakuwa na kwenye gramu 4 mpaka 5.
Mhm. Sawa, na hii shughuli mpaka sasa hivi mmeanza, mna muda gani kuifanya au una muda gani wa kuifanya mpaka sasa hivi?
Hapo tulianza kuanzia mwaka jana mwezi wa 12.
Na ulianza na mende kama wangapi?
Tulianza na mende 50.
50. Na sasa hivi
Na sasa hivi kwa nimeuza mende kama zaidi ya 200.
umeuza mende zaidi ya 200. Wateja wake ni wapi? Wanafunzi, wanakijiji, wafanyabiashara au ni wapi? Ni kina nani wateja wake?
Yaani kwa Watanzania kidogo inakuwa ni changamoto kwa kuamini mpaka kula inakuwa ni shida, ila kwa wafugaji pia ni wateja wangu na wateja wangu wakubwa.
Mhm.
Kwa mfano kama hivi juzi hao wanaofanya mtihani ya form 6 hao.
Mhm. Mhm.
Walikuja wakachukua wakaenda kufanyia nani majaribio ya kisayansi.
Mhm. Na mende mmoja mnamuuza shilingi ngapi?
Mende mmoja tunamuuza 1000.
Tunaweza kupiga mtonyo mrefu sana, tunaweza kupiga fedha nyingi sana. Kwa hiyo kwa mende 200 kama ulipata kama shilingi 200,000 hivi.
Ya.
Na Kipato ambacho uliwekeza kimerudi, yani faida imerudi au?
Faida imerudi. Faida imerudi maana tukiangalia kuhusu chakula, yani chakula chao ni cha kawaida, kwa mfano kama sisi tunachokula.
Mhm. Mhm.
Yale mabaki mabaki ya chakula yale unawekea wanakula, au nyanya, pilipili. Wanapenda sana pilipili. Pilipili unawekea pia wanakula. Kwa hiyo gharama zake kuhusu masuala ya chakula cha hawa mende ni gharama ndogo sana. Kwa hiyo hela nimepata faida, na pia ndo kama unavyoona kwa sasa hivi bado hawajakuwa vizuri, wamebaki yani wadogo wadogo yani.
Mhm. Na sasa hivi wamebakia wadogo wadogo. Kwa hiyo kama hao wadogo wadogo ambao mtazamaji unaona hao mende wadogo wadogo mpaka kuja kufikia hatua ya kuuzwa unaweza ukachukua muda gani, labda wiki ngapi au miezi mingapi?
Yaani ndo kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mende yani akiwa mkubwa anafika gramu 4 mpaka 5. Kwa hiyo hapa ni baada ya miezi miwili, baada ya mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu au miwili, atakuwa ni mende tayari ameshakuwa mkubwa.
Mhm. Hujapata usumbufu kwa wanaume ambao wanakuja kuwanunua sana hapa?
Pia ni hilo swala ni kweli pia unaongeza nguvu za kiume yani.
Mhm. Kwa hiyo wanaume wanakuja wengi sana hapa.
Watu wanakuja lakini bado hawajawa kabisa nani, hawajapata uelewa kabisa kuhusiana na hao mende.
Mhm. Kama mtu akiwa anataka labda kuanzisha biashara hii ya ufugaji wa mende, aanze kama ana shilingi ngapi hivi?
Sio hela kubwa, kama hata laki tu inamtosha.
Mhm.
Achukue hawa nani mende na atengeneze vifaa vya kufugia, basi anaweza kaanza.
Na unamhakikishia faida inaweza ikapatikana kubwa tu.
Faida inapatikana kubwa.
Una mfano wa mtu ambaye ameshafanikiwa kwenye hii, maana tusiandikie mate afu wino kumbe upo eh?
Kuna bwana mmoja yupo Njombe anaitwa Lisius Kaogo.
Mhm. Mm.
Na yule jamaa amefanikiwa, nini, ameuza kama juzi, hata Millardayo alienda kumfanyia interview, aliuza kama takriban milioni 8 majuzi kati hapa aliuza.
Mm.
Kwa hiyo hii ni fursa tuichangamkie vijana bwana.
Sawa, vipi mipango yako kwenye hii biashara? Mipango gani ambayo uko nayo ya mbele? Tukutegemea wapi?
Hii mipango bwana ni maana majuzi nilikutana na mkuu wa wilaya bwana Kasisera, kaongea naye akasema bwana kuna nchi fulani yani ina uhitaji wa protini ambao wanachukua soya, gharama za kusafirisha ni kitu kikubwa, ni gharama kubwa tofauti kama na mende hao.
Mm. Mhm.
Ukiwa na tani moja ukipeleka kule utakuwa umeokoa zaidi ya hela nyingi kulinganisha na nani na soya. Kwa hiyo hapa tumeandika business plan ili tupate nani fund ya kutosha ili tufanye hii kazi kwa ukubwa zaidi tuweze kupata faida zaidi.
Mhm. Sure, na kama mtu akiwa anakuhitaji labda anahitaji mbegu anaweza akapata kutoka kwako au anaweza akakupataje ili labda kupata ushauri na kadhalika?
Kwa sasa hivi naweza nikampa elimu na namuelekeza sehemu kwa kupata mbegu, maana kwa sasa hivi hapa kama nilivyokuambia wamebaki wadogo.
Mm. Mhm.
Hawafai paka wakikua tunaweza kupata mbegu, lakini kwa sasa hivi sisi hapa tumebaki na hawa wadogo.
Mm.
Akitaka mbegu tutamtafutia, maana tuna watu tunao ambao tunawafahamu wanafuga.
Mhm. Sasa wewe anaweza kupateje labda? Kuna mwingine kwa anaweza kana anaangalia lakini anashindwa atakupateje?
Kwa namba za simu pia nani YouTube tunapatikana pale.
Mhm.
Ukiandika Gepard TZ Iringa University utatuona.
Mm.
Pia Instagram vile vile utatuona, tuna account yetu ambayo tuna post mambo yetu haya.
Mhm.